Nisamehe sana Sonia, sikutamani tuishie hivi.
Nenda katafute ukweli kijiji cha Legeza Mwendo. Nenda katafute ukweli kijiji cha Legeza Mwendo.
KULONA, KULONA.
Mama. We mama. Mwanza Zaida venye mvivu, yaani hata ang'oe amesimama tu.
Zaida, mbona kweli vivu kiasi hicho hili toto?
Ah, mama, kila siku tu tunakuja shambani, kila siku tu tunakuja shambani. Sasa hadi Jumapili tutapumzika saa ngapi?
Unapumzika nini? Hivi hizi nyasi uzioni wewe? Hebu ng'oa nyasi huko. Ndio ni uvivu. Hapo linapenda wali huko livivu. Hata unaondoka unaenda wapi?
Sinaenda kuweka kofia.
Kofia kwa hiyo kofia ni nzito kofia.
Mama, sinaenda kupeleka kofia, mimi naenda kupeleka kofia ili hapa.
Hivi hiyo kofia ni nzito?
Mimi naenda kupeleka kofia.
Toto vivu hili. Yaani sijui nililitoa wapi. Da,
Kofia tu eti kazi.
Kuna muda natamani na mimi niwe kama wao. Kuna muda shida zangu na mimi wana shida zao. Hakuna muda natamani nami niwe kama wao, ila Mungu.
Hivi huoni sisi tunavyoyachambua manyasi?
Wali mtamu.
Sasa mbona unanivuta hivyo?
Kwa unajifanya hujui.
Mimi sijui. Mimi nisimama naye tu pale. Kwanza alikuwa ananiuliza tu.
Wewe anakuuliza mnashikana mikono? Mnashikana mikono, mnacheka cheka tu. Mnacheka cheka yani. Alafu ina maana unaniona mimi sina akili, si ndio?
Mume wangu sikiliza. Mimi sio wa hivyo, wala siwezi nikafanya hayo na
Kaa kimya kwanza. Sawa, naelewa kuwa kwamba sawa hali ni ngumu humu ndani. Hatuna chochote lakini sio kiivo. Unamwasa kuniletea yani. Sawa, basi ungesema ningeuza hata TV basi, tungeuza hata TV. Kuna makochi mangapi humu ndani?
Sasa mwendo wa kumpa ugali tu, hamna kumpa wali. Hivi kweli.
Mama! Mama! Mama!
Hapo usiniektie. Nitakuumiza. We, nitakuumiza ujue.
Mama kinapoigiza hivi.
Hivi kinachokuliza nini? Kinachokuliza nini? Utachizika wewe.
Sasa basi nisamehe basi. Ni hasira tu lakini ni hasira. Ngoja basi. Usifanye. Nikupeleke ndani. Tulia sasa. Ana taratibu twende. Basi.
Utakuwa chizi.
Dada unaigiza au unafanyaje?
Njoo tumweke huko pembeni. Mlaze hapa hapa.
Dada lizito.
Mlaze hapo hapo, wewe mwache, mlaze hapo hapo.
Da Zaida.
Zaida.
Da Zaida.
Hata watu barabarani hamna, nisaidie. Zaida. Zaida.
Wewe umekuwa serious.
Mwanangu. We Zaida.
Da Zaida.
Hebu kimbia pale kwa yule jirani yetu yule umnanilie. Umwambie mama dada amenanilia ameanguka kule. Mama sema kamsaidie. Zaida. Zaida. Hebu jaribu mwanangu basi.
KULONA. Kweli tumetokea kwenye shida, familia duni, Na maisha tunaishi kayaliochorwa vitabuni. Hata nguo ikichafuka sifagi, sinaga sabuni. Ni kama nachochea moto bila kuni. Ajejeje, kuna muda natamani na mimi niwe kama wao. Kuna muda shida zangu na mimi wana shida zao.
Shusha basi pumzi. Shusha pumzi kwanza, sawa? Nikupe maji. Tulia sasa, nikupe maji. Taratibu basi. Sasa. Shusha basi. Moja nipe. Rafiki yangu Rashidi kwa.
Salio lako halitoshi kwa sasa. Tafadhali ongeza.
Mke wangu, nisubiri nimfuate rafiki yangu Rashidi, sawa? Taratibu sasa. Nakuja sasa hivi.
Wewe nini wewe?
Dada kule.
Dada kafanyeje?
Dada kule shambani kadondoka.
Basi sawa, njoo tupite kwa mzee Gomba hapa, tupitie basikeli tukaazime pale. Au unasemaje?
Twende baba.
Kweli tumetokea kwenye shida, familia duni, na maisha tunaishi kayaliochorwa vitabuni.
Wewe Rashidi. Rashidi. Rashidi, Rashidi. Mimi wapi sasa Rashidi?
Yameshanikuta na tapatapa, siku moja naiona kama mwaka.
Nashukuru sana mwanangu kwa msaada wako. Ubarikiwe sana.
Ah, kidogo mama. Hasa hapa kwa hali ya mgonjwa inabidi tuwahi tumpeleke hospitalini. Kama una chochote labda ungeingia ndani ujiandae haraka haraka tumuwaishe.
Yaani mwanangu, hata ile miambo humu ndani sina. Yaani mimi sielewi nafanyeje.
Sasa mama, kama una hata mia mbovu kwa hali ya mgonjwa kama unavyoiona toka tumemtoa shambani mpaka sasa hajapata fahamu. Sasa hapo tutafanyeje kweli?
Ama kweli siku ya kufanya ni miti yote huteleza. Ni sielewi nafanya nini mimi.
Basi sawa, ngoja mimi niende nyumbani nikapate kuangalia kama na chochote kitu kile, nipate kujiandaa nibadilishe na nguo tumuwaishe hospitalini.
Haya, asante mwanangu, nakutegemea. Mary, naomba muangalie dada yako. Yule kaka ameahidi kutupa msaada. Kuja niende ndani nikajiandae. Anapokuja tu tuondoke kwenda hospitali.
Kweli tumetokea kwenye shida, Familia duni na maisha tunaishi kayariyochorwa vitabuni.
Naona maluelue mchana kwa usiku, macho ni kiza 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 kiza. Natamani nijiue, sijazoea kuiona miujiza miujiza.